Mungu ni mwema.
Siku ya leo
Now today,
naamini kwamba kila mtu amejiandaa katika ibada ya leo
I know we have been prepared for the service of today
kupitia kwa maombi ambayo tumepata siku ya leo.
through the prayers we have received in the morning here.
Naamini kwamba hata mahubiri pia mtasikiza kwa makini.
Even the preaching will be very awesome.
So tutaenda moja kwa moja
We are just going direct.
in the book of John.
Ani katika kitabu cha Yohana.
Yohana Mtakatifu mlango wa 10,
We are reading the 10, John chapter 10.
verse ni kidogo lakini cha muhimu ni ujumbe.
Now we are going to focus on the message.
John 10:10.
We are reading the book of John 10:10 in English. The Bible says, now, the thief comes only to steal and kill and destroy. I have come that you may have life and have it full. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Yohana Mtakatifu
Now in John,
tunaambiwa kwamba kuna mwizi ambaye ni shetani.
we are being told about a thief who is Satan now.
Amekuja kwa nia tatu.
He is coming with three agendas.
Tunaambiwa kwamba amekuja kuua,
He has come to kill.
amekuja kuharibu
He has come to destroy.
na amekuja kuiba.
And he has come to steal.
Wakristo wenzangu, nafaa mtahadharishe katika haya mambo matatu.
Now, believers, you are supposed to be very watchful on these three factors.
Kwa maana huyu mwizi ambaye tunaambiwa kwenye Biblia
Now, this thief we are being told in the Bible is the devil himself.
ni shetani mkubwa sana. Ni shetani ambaye wewe mwenyewe huwezi kumjua kwa njia yako ya kawaida.
Is the devil you cannot understand with the human ideology.
Ni shetani ambaye utakuja kumjua kwa njia zako za kawaida bila kuzama kwa Mungu.
You cannot understand him with your own ideology.
Si shetani ambaye kila mtu anamuongelelea kwamba ako na pembe.
No, it is not the devil you see him with horns.
Huyu ni shetani ambaye ni rafiki wa karibu sana.
A devil who is your friend, very close to you.
Huyu ni shetani ambaye hata mtashiriki naye meza moja.
He can be even one of the people you are worshiping with him,
Ni shetani ambaye hata mnatembea pale barabarani, mnaenda naye kazini.
walking with him, going to work with him.
Tunaambiwa kwamba amekuja kuharibu.
He has come to destroy.
Hajakuja kuharibu vitu za duniani.
He has come to destroy what belongs to him.
Amekuja kuharibu imani yetu.
He has come to destroy your faith.
Amekuja kuharibu connection yetu na Mungu.
He has come to terminate your connection with the Lord.
Unajaribu kusali ili ufanikiwe.
You continue worshiping for you to succeed.
Tunapata wengine wetu tuko kanisani kila siku,
But you find all of us in the church all the days.
lakini unakuta kwamba matendo yetu na ya kanisa hayaendani.
But your action does not match the action of Christ.
Ni kwa nini? Kwa sababu tumejiingiza katika matukio yasiyofaa.
Why? We have involved in wickedness.
Sasa Mungu anasema kwamba atakuja kutupea uzima wa milele.
Now God says, He is coming and already is here to give us eternal life.
Ndio maana huyu mwizi hatapata nafasi katika maisha yetu.
Now the thief has no chance in your life here.
Huyu shetani ni mkora.
Now the devil, a cunning man, a trickster man,
Atakuja akiwa na uso unameremeta tu.
he will come like an angel of the Lord.
Huyu shetani ndiye atavunja agano letu na Mungu.
He will come and destroy the covenant you made with the Lord.
Umepata wasichana wetu warembo,
Now today we have got a very beautiful ladies.
tuko na wanaume wetu warembo pia
We have very good, handsome men.
lakini unajikuta kwamba huyu msichana ni mrembo kiasi kubwa,
But now this lady is very beautiful now.
na tunashindwa kwa nini hayuko kwenye ndoa.
But this lady cannot be married.
Ni kwa sababu shetani alimdanganya kwamba atamuoa,
Because the devil deceived the lady, he will marry the lady.
kumbe haja yake kubwa ilikuwa kumuonjaonja.
But now the most important thing, it was about testing, testing.
Sasa huyo ndiye shetani tunaongelelea siku ya leo.
That is the devil we are talking about.
Hakuna shetani mwingine kama si huyo.
There is nothing like a devil that is not that one.
Kuna mshirika mahali ameketi,
There was a believer somewhere sitting,
anajaribu kutafakari maisha yake ya mbeleni,
trying to meditate on the future.
lakini kwa sababu yeye pia ni mtu wa kuongea mingi,
Because he's also a gossiper everywhere.
hatapata Atapatana na yule shetani na kumwambia mambo zake,
He will meet the devil, and the devil will hurt the person.
na shetani atachukua nafasi katika maisha yake.
And the devil will overcome the person.
Na tunaambiwa kwamba anaharibu,
And then he destroys the person, he kills the person, and then he steals you.
anaua na anakuibia. Nafasi yako ya kukutana na Mungu inaisha.
Now the time to meet God now get destroyed.
Sasa sisi wapendwa,
Now us as a believers, I'm telling you the truth.
nawaambieni kwamba hata hawa wachungaji wetu Mungu amewapea huduma kubwa
Even the servant we have on the earth, God has given them a very big ministry,
ambayo imetusaidia sisi wengine kunawiri,
helping us to grow.
lakini tunapata kwamba wanafanya kwa sababu ya kutaka kwao tu,
Now we find that they are just doing for their own benefit.
hawataki kufanya kwa sababu kumtumainia Bwana.
They are not doing it because of the Lord.
Tunapata katika maandiko kule Luka, tunaona Yesu alifanya mambo yake kutumikia Bwana,
Now we find in the Luke now. Now Jesus did a lot of things,
lakini watumishi wa leo na wachungaji
but many servants today,
wanafanya kwa sababu ya kujinufaisha wao,
they are doing this gospel for their own stomach rights.
kutojua kwamba ati kwamba iwapo watazimia ama watazama,
Now forgetting, if they will become weak and get destroyed, now that the ministry will be not found again.
hiyo huduma haitapatikana tena. Forgetting that kwamba wangekuwa wanaipeana huduma kwa njia nzuri,
Now, kusahau, if they are going to be serving righteously,
wajue kwamba watakapozama wale waliopata ile huduma watakuja kuwaombea baadaye.
when these people, they will perish, the people they have been raising, they will stand in the gap to bring them up.
Now because shetani amewashinda nguvu,
Now, because the devil has overcome them,
ndio maana tunahangaika siku za leo.
that's why we are suffering all the time.
Ndio maana hatumtumainie Bwana.
That's why we cannot depend on the Lord.
Hata katika Biblia tunaambiwa
Even the Bible, we are being told,
kwamba kuwa wewe peke yako,
you have to be you personally, you.
usikuwe wewe na mwingine, usichukue nafsi ya mwingine,
Don't compare yourself with any creature on earth.
usitumainie mama yako,
Do not depend even on your husband.
hata bwana yako, usitumainie mtu yeyote,
Even depend on your wife. Don't depend on any creature.
kwa maana huyu shetani anapokuvamia,
Because when the devil attacks you, it is now you and God yourself.
it is you and God. Na kwamba tunaambiwa kwamba utakapokuwa na dhambi zako,
Now you are being told, when you will be having your own sins,
hizo dhambi hazitakombolewa na rafiki yako,
now that sin cannot be saved by your friend.
hazitakombolewa na pasta wako.
No, you cannot receive salvation through your friend.
Ni wewe na Mungu.
It is you yourself to meet God.
Ni wewe uwajibike, uachane na huyu shetani,
It is you to flee from the devil
uache kushiriki naye kwenye vileo.
and live along all the drunkenness.
Ni wakati wa urejesho bwana.
It is a time for revival,
It is wakati wa urejesho ndugu zangu.
a time for restoration,
Ni wakati wa kurudisha amani katika maisha yetu.
a time for restoring peace in our life, a time to restore all the businesses,
Ni wakati wa kurudisha biashara zetu. Ni wakati wa kuinua watoto wetu.
a time to bless our children in righteousness, a time to maintain our marriages.
Ni wakati wa kulinda ndoa zetu. Ni wakati wa kusapoti familia zetu.
It's a time to support our families.
Tukiacha huyu shetani atatuua.
If we flee away from,
Tukiacha huyu shetani atatuiba.
if we continue living with the devil, he will kill us.
Tukiachana na tukishikana na huyu shetani atatuharibu.
If we continue coming close to him, he will destroy us.
Ndugu zangu, makinike sana.
My brothers and sisters, let us be watchful.
Si kila mtu anaye kumetametea kwa uso
Not everyone glittering, looking good is a good person.
ni mzuri. No.
No.
Kuwa makini.
Be very careful when it comes to friends.
Kuwa makini sana ule mwenye unasalimiana naye kwa mkono.
Be very careful with the people you are greeting with them.
Labda mkono wake ni nyoka, hata itakuuma ikupee sumu.
Maybe the hand is a snake.
Huwezi kumtambua kwa macho yako ya kawaida.
You cannot know the person with your own physical eye.
Lazima ukuwe umezama katika Biblia na maombi.
You have to be in the spirit to know the people who are fake in your life.
Unapofanya decision yoyote, kwanza mwambie Mungu.
Any decision you make involve God.
Sikuwa na ujumbe mwingi, lakini nilikuwa nataka kuwabariki na huu ujumbe,
That is the message I heard.
na sitaki kuharibu.
And I don't want even to go and destroy it again.
Sasa utakapotoka hapa siku ya leo, utafakari kwa hayo mambo matatu.
When you leave this place, meditate on the teachings we have given to you.
Kwa maana Mungu anatuambia kwamba alikuja kwa ajili ya sisi tuwe na maisha mazuri.
Now, God came for us to have eternal life full of abundance.
Na nawaachia ujumbe kwamba
I am now leaving you a message.
to read in the book of Isaiah
Now, in the book of Isaiah,
chapter 54
Now, Isaiah chapter 54.
Verse 17.
And then we are reading, it is verse 17. I will read it.
Na wabariki na huo ujumbe.
Isaiah, this is the homework now. The homework is in Isaiah chapter 54, verse 17. I will read it in Swahili. The Bible says, silaha zote zilizoundwa kukudhuru wewe hazitafaa chochote kile. Mtu akikushitaki mahakamani utamshinda. Hilo ndilo fungu nililowapangia watumishi wangu. Hizo ndizo haki nilizowathibitishia mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Praise Jesus.
Amen, amen. Naye Mungu akaweze kuwabariki.
And may God bless you for receiving the message and working on the message.